Mara nyingi huwa nazungumza na kurudia yale yale kwamba si kila mara utachukiwa na watu wote, na hata kama utachukiwa lazima kutakuwa na kundi kubwa tu la watu ambao watapenda uwepo wako, lakini pia wata appreciate kitu unachokifanya. Na hii iko wazi kabisa karibia katika kila dunia, kila ulimwengu, kila sehemu ambako utakapokuwa utapata watu ambao wanachukiwa na watu wengi sana, lakini hawakosi watu wa kuwapenda vile vile. Hiyo ndiyo dunia ilivyo, na huo ndio ukweli wa mambo namna unavyokwenda. Vivyo hivyo kwa mwamba, na moja kati ya alama za Bongo Flava kwa sasa nikimaanisha Harmonize, yeye pia ni moja kati ya watu ambao katika kipindi cha hivi karibuni amezungumziwa ama amekuwa katika midomo ya wanahabari wengi sana, amekuwa katika midomo ya haters wengi sana, vivyo hivyo amekuwa katika midomo ya watu kadha wa kadha ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa karibu sana na kiwanda cha Bongo Flava. Katika kumsema, wapo wanaomsema kwa mema sana, wapo wanaomsema kwa mabaya sana, wapo wanaomsifia asivyostahili, na wapo wanaomsema ubaya ambao hata haustahili. Lakini yote kwa yote, wapo wanaomsema kwa mema muda wote. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza na kuomba siku zote kwamba ushirikiano kati ya wasanii ndio kitu ambacho tunakiomba kwa ukubwa zaidi. Tunatamani kitokee kila mara, kila wakati, muda wote, tushuhudie ushirikiano huo ukiwa wazi kabisa. Lakini imekuwa ngumu sana kwa wasanii wa Bongo Flava kushirikiana kwa pamoja, huku wakiamini kwamba kumshusha mmoja na kupandisha mwingine basi inaweza ikawa ndiyo njia rahisi na sahihi sana ya kufanya mziki wetu uende mbele, kitu ambacho si kweli hata kidogo na hakina ukweli wowote. Mwanzoni mwa hili wiki nadhani ile vibe na shangwe kubwa ya burudani inaenda kutokea kumradhi. Lakini pia mwishoni mwa hii wiki tulitambulishwa moja kati ya ujio wa malejendali, lakini pia wengine ni watu ambao wana fan base yao tayari katika kiwanda cha Bongo Flava. Na ukumbusha tu nilikutahadharisha, nilikujulisha ujio wa ngoma mpya kati ya Harmonize pamoja na Aslay. Ni nyimbo ambayo imekuwa ikisubiriwa na watu wengi sana kwa sababu itakuwa ni nyimbo ya kwanza kwa Aslay baada ya ukimya wa muda mrefu sana kurudi nayo. Licha ya kushirikishwa kidogo pale Kenya, lakini huku Tanzania na baadhi ya nyimbo, lakini hakuwa na official song ya kwake tangu ameamua kunyamaza. Alitangaza rasmi tarehe 29 ujio wa ngoma mbili, moja akisema ataanza kwa ajili ya mama yake kama zawadi ya mama yake, lakini nyingine atamshirikisha mwamba Konde Boy himself Kon kutoka Konde Gang kama sehemu ya kutambua mchango wake, lakini kama sehemu ya kuona moja kati ya watu wanaoweza kumrudisha kwenye game mapema na vizuri zaidi. Uwezo wa Aslay ni mkubwa sana, sina haja kuuelezea, kila mtu anaujua. Uwezo wa uandishi, sauti, uandaji wa melody, lakini pia namna anavyocheza na mashabiki na hisia za wafuasi wa muziki wake iko wazi kabisa, wala sina haja ya kwanza kurejea ama kurudia mara kwa mara kwa sababu inajulikana wazi uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. Lakini umeshawahi kufikiria pale ambapo mwalimu unayemwaminia darasani akaonyesha wazi kwamba anamwaminia mwalimu mwingine ambaye ni mwalimu anayefundisha somo kama la kwake? Ni mara chache sana tumeshuhudia msanii mmoja akiappreciate 100% uwezo wa msanii mwingine, hasa kwenye nyimbo ambayo wamefanya pamoja. Hiki ndicho kilichotokea kwa Aslay, kamvulia kofia Harmonize na kumwambia wazi kabisa kwamba humu umeimba sana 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 sana. Hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba humu ndani Konde Boy umenifurahisha kupita kawaida, umeandika kupita kawaida, umeimba vizuri zaidi kuliko matarajio ya watu wengine. Nadhani unaweza ukahisi ni maneno yangu, lakini kama una bando, pita katika peji ya Aslay leo hii utakutana na picha ambayo ameshare, na nadhani itakuwa ni sehemu ya ilikuwa ni seti moja hapo iliyopo katika video ambako amesema, sema umeimba sana mzee, punguza hasira, akamtag Harmonize. Huku Harmonize pale chini na yeye akaja kumjibu kwamba shukran sana bro, all the best, Mungu akutangulie. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinachangiza ama vinazungumzwa sana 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 ni juu ya ukweli kwamba tayari Harmonize alishampa ile crown, ile ufalme Aslay, kwamba jamani mfalme anakuja, muda wake uko tayari.
Na guess what? Ndo hiki ambacho tunatarajiwa kukisikia. Wakati Aslay akitoa appreciation kubwa sana kwa Harmonize na kuonyesha ni kwa kiasi gani Harmonize amefanya vizuri zaidi kwenye nyimbo yake, Harmonize yeye mwenyewe anampa heshima yake Aslay kwamba ni miongoni mwa vijana ambao walifanya mziki vema zaidi kabla wao hawajapata nafasi. Ni vijana ambao walijitahidi kuibeba Bongo Flava yetu kuifikisha mbali zaidi kabla yeye hajapata nafasi. Lakini pia anaamini kwamba kupitia Aslay vijana wengi sana walitamani, waliwiwa, walisukumwa na kupata nguvu zaidi ya kwenda kufanya muziki. Tunajua mziki katika kizazi cha Kitanzania, tamaduni zetu zilikuwa zikiamini mziki ni kitu kibaya, mziki ni uhuni, lakini pia muziki ni chanzo kikubwa cha kumtenga kijana na maadili ya jamii. Kama alikuwa anatokea familia yenye imani ya kidini, basi inaaminika kabisa ukifanya mziki unajitenga na Mungu wako na stuff kama hizo. Hawa ni miongoni mwa vijana ambao walithubutu, walipambana licha ya mambo mengi aliyoelezea kwenye documentary yake kwamba amekutana na changamoto nyingi, amepitia vitu vingi, amekutana na kukatishwa tamaa, kuumizwa na kila aina ya disappointment, lakini ikiwemo kipindi cha majonzi na stress ambacho alipoteza mama, alafu kipindi hicho hicho mambo yake yalikuwa hayaendi vema. Ameelezea vema sana kwenye documentary zake ambazo amesema yeye ni Bongo Flava. Zilikuwa ni ujio ama zilikuwa ni maandalizi ya ujio wake mkubwa ambao alisema alikuwa na rekodi sana akiwa ndani, na huenda kukawa na album ambayo ilikuwa tayari, kwa sababu alishasema deni lake kubwa kwa mashabiki zake kwa sasa ni EPs na album, lakini pia nyimbo nzuri kali na za kwenda zaidi. So huenda ni kipindi ambacho Aslay sasa anakuja kujibu, anakuja kulipa ile ahadi aliyoiweka kwa mashabiki zake. Tukiachana na Aslay, tukirudi kwa Harmonize, kwa nini Aslay amempa appreciation kubwa sana Harmonize? Iko wazi. Harmonize amekuwa akijitoa sana kwenye project za wasanii wengine kama ameamua kusupport. Lakini pia tumeshuhudia akiendelea kusupport zaidi wazawa katika project zake nyingi. Nikupe tu mfano wa baadhi ya projects ambazo Harmonize amejitahidi kushika mkono. Kuna kipindi ambacho tunafahamu legendary Prof Jeezy, Professor J, Mungu ampe neema ya kurejea katika afya yake tena. Tunafahamu kuna kipindi alikuwa busy sana na siasa. Yes, alikuwa busy katika kutumikia taifa lake kupitia jimbo lake ambalo alikuwa analihudumia la Mikumi. Ni kipindi ambacho huku kwenye upande wa muziki tulikuwa tuna miss vile vile. Professor J, Professor Jeezy brother huyu alithibitisha kwamba vijana ambao aliwaona wanafanya vizuri na wanaweza akampa nguvu zaidi ya kuwafikia wale watu wake, nguvu zaidi ya kuwafikia wahitaji wake, hususan mashabiki ambao wanapenda mziki wake. Aliona amtumie Harmonize, kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine angeweza kusogeza muziki wake, lakini pia anasema alikuwa anafanya vizuri zaidi, so kufanya naye nyimbo ilikuwa ni kumpa heshima yake Harmonize, lakini pia kutambulisha umma kwamba kuna umuhimu wa kuthamini vya kwetu. Tuje kwenye project tofauti tofauti za watu kama Mabantu, aliwapa remix ambao kiuhalisia hawakuandika hata mstari mpya, lakini akaamua ku remix ama kuirudia nyimbo yao ya Mabantu. Mambo yakawa poa, mambo yakawa good na watu tukafurahia support ambayo alionyesha. This time ipo kwa Kontawa, ipo kwa Aslay. So ni kama tabia ambayo tayari alishajijengea Harmonize. Hatuna haja ya kudoubt chochote kwa sababu ameshajitolea katika kusupport wengine. Maoni yako ni muhimu zaidi, unaweza kaacha comment hapo chini nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Kama bado hujasubscribe, nafasi bado ipo. Neema kubwa sana kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuwa na mwanafamilia kama wewe. So hujachelewa, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele itakayokujia hapo, utakuwa unaenda nasi moja kwa moja. Lakini kwa wale wanaojiuliza tunapatikana vipi Hatua TV, unaweza pia ukatufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Pale juu kuna namba zetu za mawasiliano ambazo kama pia unaweza kuwa na maoni zaidi, utaweza kutumia WhatsApp ama ukatupigia kupitia namba iliyopo kwenye biography yetu.
Wengi wamezoea kusema link on my bio, wengine bio, wherever you can pronounce it. Lakini ukiingia Instagram search Hatua TV, you can unaweza ukatuachia ujumbe wowote, lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa namba ambazo nimekuwekea kwenye bio. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, kama nilivyosema, ni vema zaidi kuongezeka na kuwa wengi kwenye familia. So karibu sana kwa kushirikisha ndugu jamaa na rafiki, lakini pia usisahau Hatua TV with you everywhere.